Lau ingelikuwa yawezekana kubadilisha katika makamu haya sulukul adabi khairu min imtithali al-amri, ikawa iwe imtithalu al-amri khairu min sulukil adab, ingelikuwa ni bora zaidi. Yani ingebadilisha sulukul imtithalu al-amri khairu min sulukil adab, tungelibadilisha sulukul adab iwe khairu min imtithali al-amri. Na hapo nafikiri ndio itakuwa madkhal, kiingilio cha mazungumzo katika kikao kama hiki kitukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Imtithalu al-amri, tafsiri yake kufuata amri, khairun ni bora, min suluki al-adab, kuliko kutunga adabu. Adabu yangu si sawa mimi kusimama mbele ya Said Jafar, mbele ya Ustadh Khattab, wote hawa walimu zangu, lakini imtithalu al-amri, sasa kufuata amri, khairun min suluki al-adab. Nafikiri tuelewana katika masala hayo. Hasikini huja ikabadilika katika dini ikawa sulukul adab, kufuata adabu, yani kutunga adabu, inakuja mara nyingine katika dini huwa ni khairu min imtithalil amri, huwa ni bora kuliko kufuata nini? Kufuata amri. Mkubwa wako, kiongozi wako amekuamrisha usifanye jambo fulani, ama likitokea jambo fulani usifanye jambo fulani. Wewe kulingana na adabu yako kwake yeye, mimi siwezi likatokea hili kwa mkubwa wangu huyu kisha nikafuata yale alionamrisha yeye, nyamaze kimya, haiwezekani. Sayyidina Abubakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, Bwana Mtume Muhammad aliposhikika akawa mgonjwa, alisema muru Ababakar falyusalli binnas. Hizi nukta nitaka tukae kwa makini tuzingatie. Muru Ababakar, muamrisheni Abubakar, falyusalli binnas, awaswalishe watu. Sayyidina Abubakar akaingia kiblani akaswalisha. Mara akasikia mtambao wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani Mtume amejitokeza amekuja pale. Yeye Sayyidina Abubakar ilikuwa katika makamu kama yale afuate amri ya nani? Amri ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini aliposikia mtakaso wa hatua za Bwana Mtume Muhammad, akarudi nyuma, akatoka kiblani akampisha Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume mwashiria endelea, endelea, akarudi nyuma. Mtume akaingia akaswalisha, akaendelea na swala. Alipomaliza akamuuliza, mbona hukufuata amri yangu? Amwambia, ma kana li ibn Abi Quhafa, haiwezekani kwa mwana wa Ibn Abi Quhafa, wa Abi Quhafa akuswalishe wewe Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, wakati wa sulhu al-Hudaybiyah kumeandikwa sulhu, hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah, nani? Suhail ibn Amr. Haya ndio waliosikizana, haya yanayofuata ndio waliosikizana katika mambo haya, Muhammad mtume wa Mungu kusikizana na nani? Na Suhail ibn Amri ambaye alikuwa bado hajakuwa sahaba hapo, mwakilishi wa Makuraishi. Suhail ibn Amr akamwambia, sisi leo ingelikuwa twakutambua kwamba wewe ni Rasulullah, hatungelisikizana kwa haya mambo yafuata. Futa uandike hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhail ibn Amr. Mwandishi wa Bwana Mtume Muhammad wakati ule ilikuwa ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mtume amwambia Sayyidina Ali, futa Muhammadur Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Sayyidina Ali amwambia sifuti. Yani sulukul adab khairun min imtithali amri. Mtume yuko katika kikao cha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, awaelezea kuhusu hukumu ya mtu ambaye atampata ahali yake na machafu, asichukue hatua yoyote ila awashuhudishe watu wangapi? Watu wanne.
Waje wa pale waone kile kitendo, ndio na yeye aenda akasema kwamba huyu ahali yangu ameniendea kinyume. Sahaba mmoja Sayyidina Saad radhiallahu ta'ala anhu wardah ambaye Rasulullah, yani hivi mimi nifike nyumbani kwangu nimuone ahali yangu na kitendo kichafu, kisha nitoke nikatafute watu wanne washuhudishe, nitamuua yeye na aliyoko juu yake. Mtume, masahaba, bana, sharia ya Mungu Saadi. Mtume akamwambia taajabuna min ghirati Saad, nyinyi mwashangaa na wivu wa Saad. Fa ana aghyaru minhu, mimi nina wivu zaidi kuliko nani? Kuliko Saad. Wallahu aghyaru minni, na Mungu ana wivu zaidi kuliko mimi. Wa ghiratullahi an tu'ta maharimuhu, na ghira ya Mungu ama wivu wake Mungu ni watu kufanya yale ambayo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Hii ni baadhi ya mifano ambayo nimejaribu kuyatanguliza haraka haraka yaliyokuwa yamehudhuria kwenye akili kwa wakati huu, kwamba masala ya imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, kufuata amri ni bora kuliko kutunga adabu. Saa nyingine mlango hunu hubadilika ukawa ni kinyume, ikawa ni suluku al-adabi khairun min imtithali al-amr. Muulizeni Shahabuddin hapa, naona anaangalia. Mzee Khitami akimwambia usifanye hivyo, na wakati amejua wazi kwamba huyu mtu amenitukania babangu mzee nani? Mzee Khitami. Natoa mfano ulikuwa hali gani? Ulifuata amri ya mzee ama ukimtandika kofi yule mtu? Kwa sababu hubadilika ile mambo. Sasa leo atokee kikaragosi, atoke atokako huko atukanie Sayyidina Jaafar al-Barzanji, atokee kikaragosi huko atukanie Habibu Umar bin Hafidh. Naam, Habibu Umar ametoa amri, ametoa clip ya kwamba nyinyi mkitoka hapa mutasikia wengi katika mtakaokutana nao wakiwatukania mashehe zenu, lakini msiwajibu. Clip hizo ziko, Habibu Umar ametoa wasia hono. Lakini ndio ada ya watu wakubwa, wakati wakikosewa wao hutoa wasia kama hono. Sisi ambao ni wafuasi wao, sisi ambao tunawapenda, wakati nikisikia mtu amemwendea kinyume na amemkosea adabu, amesema huyu ni muongo, ni kafir, ni mushrik, wakati ule mimi nitabadilisha masala ya imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, nitashika suluku al-adabi khairun min imtithali al-amri. Nadhani haya masala yameeleka. Wa kullu dabbatin li Quraish nataqat bi fasih al-ibara mu'linatan bi kamal al-bishara. Sasa unaambia al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi ni mushrik, ni kafir, ni muongo. Watakabe mfanyaje? Usikie wanataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraish bifisahi al-alsun al-arabiyya. Unaambia huyu ni muongo, ni kafir, ni mushrik. Mtu ambaye alikuwa ni imamu wa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad kwa muda wa miaka 20. Al-Imam Jaafar al-Barzanji kwa muda wa miaka 20 ni imamu katika Al-Masjid an-Nabawi. Kweli ameniambia katika wasia wake, bwana, ukisikia mtu anatukana, usijibizane naye. Ile ni amri yake. Sasa na mimi nitaangalia adabu yangu kwake. Kwa hivyo pale nitabadilisha masala, nitafanya sulukul adabi khairun min imtithalil amr. Kikao kama hiki sisi ambao tunajinasibisha na tariqa, na Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa tariqa, twakariri kila sana wakati ya kuwa kila tunachokifanya ama kila linalofanyika katika kikao kama hiki lina dalili katika Qur'ani, lina dalili katika hadithi, lina dalili katika aqwali za ulama. Hatuna shaka. Yule ambaye ataka kueleweshwa na ataka kufahamishwa, bwana, mimi nina mushkil katika hili, hebu nielezee hii dalili yake ni lipi? Kuna mmoja aliniita kwa hikma katika hao hao, bwana ustadhi, lakini mimi kweli bwana, mimi na wewe tusikizana, hatuna vita, hebu nielezee hili la kupiga twari si ngoma bwana ile. Nikamwambia marhaba, wataka kueleweshwa ama ni ushindani umekuja? Ah, mimi nitaka kuelewa bwana. Nikamwambia sasa twari anaipiga kupata thawabu Ikiwa ametia nia ya kwamba yeye afanye ni ibada. Kupiga twari ni ibada? Kaambia naam. Hii si imethubutu kwa wanawake? Kaambia la. Ibn Uthaymeen asema zilizosihi katika kupiga twari kwa dhamiri za kiume ni nyingi zaidi kuliko kwa dhamiri za kike. Vipi? Nikamwambia Mtume Muhammad asema a'linu hadha nikah, itangazeni hini, waj'aluhu wadribu alayhi, itangaze, ifanyeni hii nikaha na muifanye msikitini na muipigie nini twari. Lakini sikupigwa nje. Akamwambia la, Mtume ametufundisha kwamba nikaha tuifanye msikitini na hiyo nikaha tuipigie. Kwa hivyo madamu nikaha yafanywa msikitini na Mtume ametuambia hiyo nikaha tuipigie nini, ina maana twari tulipige wapi? Kashangaa kidogo, kwa bado ana mushkili. Lakini sasa vipi inakuwa ibada? Nikamwambia siku zote haisihi nadhiri katika mambo ya haramu. Ukiweka nadhiri kwamba mimi nikifaulu katika jambo fulani nitakwenda kunywa tembo, nadhiri yako batil. Sasa Mtume alimwambia yule mwanamke, tekeleza nadhiri yako. Kwani aliweka nadhiri gani? Akamwambia yule mwanamke aliweka nadhiri, Mtume akirudi salama kutoka katika vita vya Tabuk atampigia twari juu ya kichwa chake. Na alipokuja Mtume akamwambia aufi binadhiriki, tekeleza nadhiri yako. Akalipiga twari juu ya kichwa cha Bwana Mtume Muhammad. Nikamwambia hapa wapata mafuhumu mawili, wapata dalili mbili. Dalili ya kwanza ni kwamba ile ni ibada wakati Mtume amemwambia tekeleza nadhiri, kwa sababu anayetekeleza nadhiri katika jambo la mubaha la halali hubadilika likawa ni faradhi, likawa ni thawabu apata ndani yake. Pili, amelipiga juu ya kichwa cha nani? Sasa nakuuliza, kichwa cha Bwana Mtume na msikiti bora zaidi ni upi? Sasa ifae kwenye kitu bora zaidi, lakini kwa ambao bora chini zaidi yake iwe haifai. Ghairi maaqul. Akaniambia sasa mmeelewa. Sasa anayekuja kama hivi kwa njia hizo huwa ataka kuelezwa na wako katika wao ambao kwamba tusikizana na wao tuelezana. Bwana, dalili ni hii, wataka wafuata, hutaki basi. Kubwa zaidi sisi tunalolitarajia katika vikao hivi kwa malengo tuliowekewa na watu wetu ni kuondoka na zile ataya rabbania samadania, vipoa vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyoteremka katika kikao kama hiki. Sikuondoka na shaka ya kwamba tunayafanya na shaka ndani yake, la, sisi hatuna shaka na haya. Sisi tutarajia kwamba Mwenyezi Mungu azitengeze nia zetu. Ikiwa ulihudhuria hukutengeza nia yako ama hukutia nia, sasa hivi tengeza nia yako kwamba ya Rabbi, sikufaulu kuanzia mwanzo nilipohudhuria kutengeza nia yangu, lakini jalia ya Rabbi nia yangu iwe katika nia za wale waja wema wanapohudhuria katika vikao kama hivi, watie nia gani? Na mimi nimetia nia hizo ya Rabbi, ili tukiondoka hapa yale ambayo yatarajiwa kupatikana katika kikao kama hiki, na sisi tukiondoka tuondoke na mafungo kama hayo. Ulaika qaumun la yashqa fihim jalisuhum, hao ni watu ambao yule ambaye atakwenda kuketi na wao hawi mbaya, hawi mwovu. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao kama hiki na kwa baraka ya mashekhe waliotajwa hapa na masharifu na sada na furaha iliyopatikana katika kikao kama hiki, Mwenyezi Mungu wawe wagonjwa tulionao awapate shifa na dawa ya haraka isiyochelewa. Maiti zetu waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, ayakondoe makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Kila mwenye haja yake katika sisi na ambaye hayuko hapa na wanaotizama katika online, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atukidhie haja zetu, atufungulie riziki za halali, atuondoshee dhiki, atutengezee majumba yetu, awajalie watoto wetu na wake zetu wawe qurrata a'yunin lana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Aturzuquna husna alkhitam. Tukiondoka duniani twende tukakutana na Mola wetu hali yuko radhi na sisi, tupate tauba na shahada na husna alkhatima inda almaut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.